Wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wametakiwa kutambua jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha anatatua changamoto mbalimbali kwa wananchi zikiwemo za huduma za afya, elimu pamoja na miundombinu ikiwemo ya mabarabara. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, Festo Moses Haule, wakati taasisi hiyo ilipofanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo ambayo imefanywa kwenye kata ya Shabaka. Akiwa kwenye zahanati inayojengwa kwenye kijiji cha Lubando kwa nguvu za wananchi wakishirikiana na serikali, amesema ni vyema kwa Watanzania wakajua jitihada kubwa zinazofanywa na rais za utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili.
Kwamba amethamini nguvu ya wananchi walioitoa, na yeye akasema ngoja aongeze nguvu ili aweze kuwakomboa wananchi wa kijiji cha Rubanda. Kwa hiyo tunafanya kazi kama jicho kwa namna hiyo, kwamba kuainisha na kuyaonyesha yale mazuri aliyoyafanya mama. Na vile vile tunafanya kazi kama mdomo, kwamba tukiziona changamoto ambazo zipo katika hayo maeneo tunayotembelea, twende tukayasemee. Maana mfano mzuri, mlezi wetu wa wilaya sisi ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ofisi yake sisi kwetu iko wazi muda wowote. Kwa tunaweza kwenda muda wowote na kusema kwake changamoto ambazo wananchi wanafanyaje, wanazipata. Muwe mabalozi. Mabalozi kwa maana gani? Mkayaseme yale mazuri ya mama. Maana Watanzania wengi wanapotoshwa kwamba mama hajafanya, mama hajafanya. Sisi ni mashahidi. Kuna watu wako mijini huko hawaoni kinachofanyika vijijini. Unaweza ukakuta kwa mfano huko Mwanza mjini, labda upo Geita mjini, unaona tu ukiamka asubuhi gorofa lile lile, sijui hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini vitu vipo vile vile. Lakini ukiwa huko kijijini unaona. Kwa mfano wenyewe mashahidi, changamoto kwa mfano ya zahanati hii, mlikuwa mnaenda kijiji cha jirani, lakini sasa hivi baada ya muda mchache zahanati hii itakuwa mkombozi kwenu. Kwa hiyo niwaombe mkawe mabalozi wazuri, mkayasemee mazuri aliyoyasema anayoyafanya mama. Kwa mfano tuna kauli mbiu yetu tunasema kwamba nini? Ukimvaa tunakuvaa. Lakini hatukuvai kwa kupigana au kwa kuvaa kwa ugomvi, tunakuvaa kwa hoja. Hoja kivipi? Tunakuelimisha kwamba mama kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, na tunakuelimisha kwa kukuonyesha na kukuainishia. Kwa hiyo niwaombe tu ujumbe mnaoenda nao huko, mkawe mabalozi wazuri kwa kuyasema yale mazuri ya mama. Mimi niwatie tu moyo, huu mradi baada ya muda mchache utakuwa tu utaanza kazi na itapunguza changamoto ambazo wananchi wa kijiji cha hapa wanazozipata. Mama maana anaona, sisi jicho lake tumeshaona. Kwa hiyo sisi tutawasilisha pia kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya kwamba bwana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, changamka kule, wananchi wanapata shida. Kwa hiyo baada ya muda mchache tu niwatie moyo, zahanati yenu itafanya kazi kwa ufanisi, na hata uhaba wa wafanyakazi pia, hilo pia nalo naamini hiyo changamoto haitokuwepo. Asanteni sana.
Awali mtendaji wa kijiji cha Rubando Mtika Itawa John akisoma taarifa ya utekelezaji wa miradi wa ujenzi wa zahanati ameelezea hatua zilizofikiwa za ujenzi pamoja na kiasi cha pesa ambazo zimetolewa na serikali kuu, huku mwenyekiti wa kijiji hicho akielezea changamoto ambazo wananchi wanazipata kwa sasa za kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Hadi hivi sasa upo kwenye hatua ya ukamilishaji ambapo kijiji kimepokea fedha thamani ya shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati, ambapo hadi sasa shughuli zilizofanyika za ukamilishaji ni upauaji, ufitishaji wa fremu za milango pamoja na grills za madirisha, uwekaji wa baadhi ya vifaa vya mfumo wa maji awamu ya kwanza, uwekaji wa kifusi baadhi ya vyumba na kusawazisha, shughuli ya kukazia au kutungulia tofali za juu inaendelea.
Upatikanaji wa upande wa afya, kwanza umbali. Wengine walikuwa wanaenda Shabaka, Lulela, wanagawanyika kulingana Kasamwa. Kwa hiyo pale ilikuwa changamoto, lakini Zahanati hii ikikamilika, naamini safari zote hizo zitakuwa zimepungua.
Kwa lingine ambalo ningependa kusema kwa wananchi wa Rubando, na mimi nikiwemo mwananchi wa Rubando, zahanati hizi mara nyingi tumekuwa tukizijenga, baadaye zinakosekana nyumba za watumishi. Kwa hiyo inaweza ikachelewa kufunguliwa kwa sababu ya kutokuwa na nyumba za watumishi. Nini tufanye ili kwamba tufanye haraka? Lazima tuende na, kwa sababu ukiangalia picha sasa hapa, kwa nguvu zetu wananchi tutakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo hesabu inayofuata sasa ni kujipanga tujenge nyumba za watumishi, na hiyo ndio itakayovuta mapema zahanati hii kufunguliwa, kwa sababu kama nyumba ipo ya mtumishi, zahanati imekamilika, nini kinachelewesha kufungua? Kwa sababu si vigezo vyote vipo. Kwa hiyo sasa mimi nafikiri kwamba hili tulifanye hivyo kupitia viongozi walioko hapa, wapo wajumbe wa serikali ya kijiji, uongozi niseme kwamba wote uko hapa, maana tumejifunza maeneo mbalimbali wanajenga, lakini baadaye wanaacha kufuatilia zile nyumba za watumishi kujenga. Tukichukulia mama huyu ni wa Muhama, na mimi pale waga naenda sasa hivi pale kufanya kazi, lakini ukimkuta mganga anaishi Geita, haya ukimkuta nesi anaishi Kaboha, sio hivyo? Je, mtu usiku akiugua atahudumiwa?
Naye katibu wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Nyang'hwale Donald Yolam amepongeza hatua za wananchi kwa uamuzi wa kuanzisha ujenzi wa zahanati.
Kwamba kweli wananchi wanamuunga juhudi Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa haya tuliyojionea kwa macho, wameweza kwa nguvu zao wenyewe wameweza kujenga zahanati hii tunayoiona kwa macho, kwa vitendo, wameweza kuifikisha katika hatua ya renta na umalizaji wa kozi za juu. Tunaona kabisa hii ni hatua kubwa. Hawa wananchi wa kijiji cha Rubando, wa Tanzania wenzetu, wanapaswa kupongezwa kwa hatua hii. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuleta fedha ambazo hizi fedha zimekamilisha katika hatua ya upauaji. Tunaona sasa jengo limepauliwa na lipo katika hatua ya finishing, kufitisha madirisha, milango, ili kwamba liweze kukamilika na huduma ziweze kuendelea. Ukamilikaji wa zahanati hii ya kijiji cha Rubando utasaidia kupunguza kwanza mwendo mrefu wa kina mama wagonjwa mbalimbali wa hiki kijiji cha Rubando wanapopatwa shida za kiafya wasiweze kwenda tena Rubando, wasiweze kwenda tena Shabaka, bali waweze kutibiwa hapa hapa katika zahanati ya Rubando. Tunaona kwamba hapo awali walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kupata huduma katika kata ya Shabaka, katika kijiji cha Shabaka. Maana walikuwa wanakwenda katani kule kupata huduma. Lakini hapa katikati kulikuwa ni distance ndefu, hata kama ni mama mjamzito kufika kule alikuwa anaweza kujifungulia njiani, lakini pia hata kuweza kupoteza maisha akiwa njiani.
Wa Rubando, kazi walioifanya, kazi walioionyesha kwamba ni kazi nzuri, ni kazi ya kuigwa. Nadhani katika kutembea zahanati kubwa kama hii, hata kwenye tarafa yangu ninakotoka, tarafa ya Bukwimba, nadhani nikipiga dira ninaweza nikaikoswa ile kubwa ya namna hii. Kumbe nihongereni sana kwa kufanya kazi ambayo ni ya ziada, kwa mtu mwingine hawezi. Hii ni kazi ya kujituma sana, kuanzia msingi mpaka boma mmeshamaliza. Kumbe ninawashukuru sana. Kutoka hapa kwenda nadhani tumekimbia karibu nusu saa, dakika 45 tumekimbia kutoka kule kuja kufika hapa. Kwa hiyo kama mtu ni mgonjwa unakuta kwamba ameshaathirika tayari, lakini huduma ikiwa karibu inakuwa ni vizuri zaidi. Hata kwa baiskeli mtu utamtembeza, utampeleka, atapokea huduma, baadaye atarudi. Hata mgongoni unaweza kumbeba, kwa sababu kama anaweza kubebeka, anaweza ukambeba ukamleta akapata huduma. Kumbe niwashukuru sana viongozi, watendaji wanahangaika na mambo mengi, wenye viti wa vijiji, serikali ya kijiji wanafanya kazi kubwa sana, na watendaji wa kata. Mtendaji wa kata akilemaa hapa katikati, ina maana kwamba hakuna kitakachoendelea hapa. Kwa hiyo watendaji wote ninawashukuru sana, pamoja na wananchi na wale wengine wote, viongozi, halmashauri za vijiji wanakaa na kuumiza vichwa.
Sanjari na kutembelea na kujionea ujenzi wa zahanati, taasisi hiyo imekutana na wajumbe wa ngazi ya kata ya Shabaka na kuelezea mazumuni na kazi ambazo wanazifanya.
Vyote kwa kata ya Shabaka kwa lengo la kuwafikishia ujumbe wa Tanzania wote yale yote mazuri yaliyofanywa na yanayoendelea kuyafanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano wa viongozi wote wa chama na serikali kwa ujumla. A. Malengo ya Taasisi ya Mtetezi wa Mama. Malengo ya Taasisi ya Mtetezi wa Mama yamegawanyika katika vipengele vitatu ambavyo ni: moja, kisiasa. Taasisi ya Mtetezi wa Mama kitaifa imelenga kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi wa kisiasa ngazi zote za serikali, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mafunzo na msaada wa wanawake wanaowania nafasi kwenye ofisi za kisiasa. Pili, maisha ya kijamii. Taasisi ya Mtetezi wa Mama imelenga kuzungumzia ubaguzi ikilenga jinsia katika nyanja zote za maisha ya kijamii ikijumuisha elimu, afya na habari, pia kiinua ushiriki wa wanawake katika uongozi, mashirika ya kijamii na udhubutu. Tatu, uchumi. Taasisi ya Mtetezi wa Mama imelenga kuongeza fursa za fedha na vyanzo vingine vya ujasiriamali na wenye biashara, pia kusaidia mafunzo ya kujiamini kimkakati ili waweze kusonga mbele katika fani zao. Malengo mengine ni kuwaunganisha Watanzania wa makundi yote kama vile waendesha bodaboda, bajaji, taksi, pia machinga, mama ntilie, wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, watumishi wa serikali na wasio wa serikali, wanachuo na wananchi wengine kuungana na Rais Samia Suluhu Hassan katika kujenga uchumi imara wananchi wote na kuelezea kwa matendo yale yote mazuri yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania